Picha unazoziona hapo ni picha za maaskari wakiwa nje ya nyumba ya Tundu Lissu ambaye ni makamu mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Taifa, wakiwa wametanda nyumbani kwa Tundu Lissu leo mapema, kama ambavyo wameandika kupitia ukurasa wao wa X kwamba mapema jeshi la polisi wakiingia nyumbani kwa makamu mwenyekiti bara Tundu Lissu, kisha kuondoka naye bila kusema wanampeleka wapi. Kuna picha hapo kama ambavyo unaona, kuna maaskari wako pale kwa ajili ya kumchukua ndugu Tundu Lissu na mambo mengine kadha wa kadha ambayo kwenye picha na details zingine ambazo zinaonekana. Sasa hatujui ni kwa usalama gani ambao unaendelea zaidi kwa Tundu Lissu, lakini nimekoti au nimetoa taarifa hii kutoka kwenye Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema ya kwamba mapema jeshi la polisi wamemchukua Tundu Lissu na kuondoka naye bila kutoa taarifa ya kwamba wanampeleka kituo gani cha polisi. Sasa tumekupatia taarifa nyingi tu kuhusiana na Chadema, lakini pia kuna ujumbe wa katibu mkuu ameuposti pia kwenye ukurasa wa X, pia nitakupatia taarifa kuhusiana nao, lakini pia kuna maandamano ambayo yalipostiwa kwamba yameahirishwa, wamesema kuwa ni feki, hakuna ukweli wowote. Lakini pia nikakupatia taarifa ya tangu jana usiku mpaka asubuhi ya leo Septemba 23, jeshi la polisi lilifunga barabara zote zinazoelekea nyumbani kwa mwenyekiti wa chama cha Demokrasia na Maendeleo Taifa Freeman Mbowe, na hali ambayo hivyo kwa sasa barabarani. Kwa taarifa zote ambazo zimemake headline, usiache kutufuatilia kwenye mitandao yetu ya kijamii. Hapa nazungumzia Instagram plus Facebook, YouTube kwa jina moja tu A Digital. Lakini pia kwa wewe ambaye ni msikilizaji wa radio 92.9 AFM Radio Dodoma. Bye bye.